بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko katika risala fupi au kitabu kifupi chenye kuzungumzia masala ya fiqh, nacho si kingine isipokuwa ni Al-Mabadi al-Fiqhiyya aljuzu athani, juzu ya pili, ambayo imeandikwa na Umar ibn Abdul Jabbar waffaqahu Allah. Ni kuwa tulisoma masuala ya al-ghusl, josho kubwa, na tukafika katika swali mal janaba, ni nini janaba? Jawab, anasema jawabu hiya aljima'u, janaba ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa, wa nuzulul mani, na kushuka mani, yani kuteremsha mani, kufanya tendo la ndoa na kuteremsha mani. Na hili swala la janaba au utahesabika umefanya tendo la ndoa, tumelielezea katika darasa iliyopita. Ni sawa sawa mtu ametokwa na manii hawajatokwa, basi itaajibika kuoga. Kadhalika alihtilam, ameota ameamka tayari ametokwa na manii, basi ataoga. Akiamka hakuna manii hataoga. Naona maelezo hapo yatatosha. Malhaidu, nini hedhi? Jawabu anasema hedhi huwa damu alkhariju, ni damu yenye kutoka min almar'ati, kwa mwanamke, baada 9 sinin, baada ya kushafika umri wa miaka 9. Wanawake kushafika umri wa miaka 9 aghlabiyan, ghaliban, mara nyingi. Lakini hii miaka 9 iliyotajwa hapa ni miaka alqamariya, as-sanawat alqamariya, miaka ya mwezi mwandamo, wala si miaka hii 9 hati miaka hii ya shamsia ya miladia, sijui January, April nini, la. Anakusudia ni ile miezi ya Kiislamu. Akifika miezi ile 9 huwa anapata hii hali ya kupatwa na hedhi ghaliban, mara nyingi, sio mara zote. Kwa hiyo akishafika miaka hiyo 9, ala sabili siha, anapata hedhi kwa kupitia njia ya afya, siha yake, kwa njia ya siha, afya. Kadhalika wal ada, na kwa njia ya ada, ni ada yake kila mwezi. Huwa mwanamke akifika kila mwezi anapata nini? Anapata ada yake, siku zake za kuingia katika hedhi. Na amesema njia ya siha kwa sababu haitozingatiwa mtu anapata hedhi kwa njia ya nini? Yani ikatoka damu, lakini si kwa njia ya siha, kwa afya, mfano maradhi, hiyo haitohesabika kama ni hedhi, itakuwa ni damu alistihadha, damu ya ugonjwa, au adamu alfasad, hiyo damu ya ugonjwa au iliyoharibika haitohesabika kama ni hedhi.
Sababu kuna alhaidhu, hedhi, wan nifas, na nifas ambayo tutahitaji hapo mbele, kadhalika na nini, na alistihadha, damu ya ugonjwa. Na haya ni muhimu sana Muislamu kuelewa hukumu zake. Wanachuoni wametunga vitabu kuelezea mambo haya ya damu tu, yani katika mlango ambao unahitaji umakini sana, unahitaji makini sana. Man nifas, nini nifas? Swali nyingine. Jawab, huwa damu alkhariju, ni damu yenye kutoka min almar'ati, kwa mwanamke, aqiba alwilada, baada tu ya kushamaliza kujifungua, ndio aqiba alwilada, ai baada intihai alwilada, baada tu ya kushamaliza kujifungua, ile damu inayotoka ile inaitwa damu ya annifas. Na wingi wake inakuwa ni siku 40, 40 yauman, na wingi zaidi ya hapo inakuwa ni siku 60, 60 yauman, na kwa uchache inakuwa ni lahdhatan, muda mmoja tu. Swali jingine, madha yahrumu ala aljunubi, kitu gani ambacho kinakuwa ni haramu kukifanya kwa yule ambaye mwenye janaba? Jawabu, yahrumu alayhi, ni haramu kwake yeye, as-salatu, kusali ni haramu yule mwenye janaba kusali, watawafu, na kutufu katika al-Kaaba ni haramu. Kadhalika wamassul mushafi, na kuubeba msahafu, wa hamluhu, afwan, wamassul mushafi, na kuugusa msahafu, akiigusa mashaf haifai, wa hamluhu, na kuibeba kwake. Swala hili tayari tumeshalielezea ikhtilafu iliyopo baina ahli ilmi qadiman wa hadithan, tofauti iliyopo ya wanachuoni kuanzia wanachuoni wa kale na wanachuoni wa sasa, katika bahthi ambayo aliiandika Sheikh Abdullah, Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui, katika ile risala ambayo kichwa cha habari kimebebwa hal yajuzu lilmuhdithi dhikru llahi wa qira'atu al-Quran wa massu al-mushafi, ambayo ameandika Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui hafidhahu Allah ta'ala. Rejea katika darsa zile ambazo tulizisoma katika kitabu kile. Kadhalika rabia, jambo la nne, wa qira'atu al-Quran, na kusoma Quran haifai. Na ili pia inaingia katika masuala ya nini? Masuala ya ikhtilaf baina ahli al-ilm. Vile vile walmakthu fi almasjid, kukaa msikitini haifai kwa yule mwenye janaba. Na hili ufafanuzi wake, baadhi ya ahli ilm wanaona kuwa hakuna dalili kuhusiana na jambo hili, na wako baadhi wanachuoni wanasema hapana, haifai. Hadithi imekuja kuwa sijauhalalisha mimi msikiti kwa lilhaid, kwa yule mwenye hedhi, waljunub, na mwenye janaba kuketi msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Kwa hiyo bora zaidi mtu ni kujiepusha akiwa na janaba kukaa msikitini. Imma almurur, kupita, mfano anapita tu haina shida, nacho nasema la basa bidhalik, lakini pia akijizuilia ni vizuri zaidi. Lakini swala la kukaa msikitini hali ya kuwa na janaba ni jambo ambalo halifai, na huo ndio msimamo wa Shafiia na wanachuoni wengi wamekwenda hivyo. Jambo jingine, madha yahrumu ala alhaid wan nufasa, kitu gani ambacho ni haramu kwa wale mwenye hedhi na wale ambaye ana nifas? Jawabu, as-salatu ni haramu swala, na maana unaongezea swala inaongezeka kwa yule mwenye hedhi na nifasi, hawatoswali. Wasawm kadhalika hawatofunga, lakini swala watakuja afwan, lakini saum watakuja kuzilipa, lakini swala hawalipi, swala hawalipi, saum watakuja kulipa. Wama kadhalika, na yale ambayo yahrumu ala aljunubi, yote ambayo ni haramu kwa yule mwenye janaba, ongezea yale ya juu kule, sawa.
Basi na haya kadhalika huyu yatamkuta ambaye mwenye hedhi na nifasi. Jambo jingine atayammum, kutayammam. Swali, ma tayammum, ni nini kutayammam? Jawabu huwa mashu alwajhi, ni kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, biturabin, kwa mchanga, tahirin, wenye ambao uko tahara. Kadhalika wanaongezea hapa wanachuoni wa Kishafi ambao lahu ghubarun, wenye vumbi vumbi, mchanga uwe wenye vumbi vumbi. Badala, atafanya hivyo mtu ni badali anil wudhui, ya udhu, anake hakupata maji basi atatayammamu kwa kupitia mchanga, au ilghusli, au ni badali ya josho kubwa. Mathalan hakupata maji ya kuoga josho kubwa, atatayammam. Au maji yanamdhuru, akioga atapata madhara, atatayammam. Kwa ni badali yake. Imeleka. Swali nyingine, kam furudhu tayammumi, ni ngapi hizo faradhi za kutayammam? Jawabu, furudhu khamsa, faradhi zake ni ngapi? Tano. Maana yake arkanuhu, nguzo zake, nguzo zake ni tano. Alawwal, ya kwanza an-niyya, ni nia. Athani, ya pili, naqlu turabi, kuhamisha, kuuchukua mchanga, ila al-udwi, mpaka katika kiungo almamsuhi, kile ambacho chenye kufutiwa. Na kiungo cha ambacho kinafutiwa ni kiungo gani? Uso na mikono, katika madhhabi ya Shafi'ia. Lakini madhhabi ya Hanabila wanasema viganja viwili tu, na hii viganja viwili ndio madhhabi ya Shafi'ia, lakini ni nini? Almadhhabu alqadim, madhhabi ya kale au madhhabi makongwe. Alimamu Shafi'i alipokuwa Iraq, ilikuwa fatwa yake mufta bihi, kauli ambayo ni mufta bihi inayofuatwa ni ambayo alitoa fatwa ni kuwa mpaka katika nini? Viganja. Lakini aliporudi au alipokwenda Misri na ndo alikofariki alimamu Shafi'i, kule kuna zaidi ya kauli 20 au zaidi ya hapo takriban. Alimamu Shafi'i alitaraja, maanake alirudi, aliziacha katika madhhabi yake almadhhabu alqadim, akayaacha, akatoa fatwa nyingine katika ambayo inaitwa almadhhabu aljadid, madhhabi mpya. Katika almadhhabu aljadid ya Shafi'ia, wao alimamu Shafi'i alipokuwa Misri na ndo alipofariki alisema kuwa kutayammamu ni mpaka katika nini? Mirfaq, kama vile udhu, mkono mzima. Na hapa ataelezea. Kwa hiyo hicho kiungo imeweza kuwa ni viganja, tukienda katika madhhabi ya Hanabila, na ndo wanachuoni wengi almuasirun wamekwenda hivyo, wanachuoni wa zama zetu, au imma yaweza kuwa mpaka katika mikono, ama ndo madhhabi ya Shafi'ia. Kisha hapa kwa nini amesema ipatikane naqlu turab, kuhamisha mchanga, ipatikane kitendo cha kuchukua, ni kuhamisha mpaka katika kiungo husika ambacho ndio almamsuh kitafutwa. Wanasema wanachuoni wa Kishafi kuwa maneno haya maana yake haitofaa wala haitohesabiwa tayammumu ya mtu. Mathalan amekaa ikaja nini, upepo, arrih, upepo ukaja, ikawa ule upepo na mchanga, kisha ule mchanga ukamwingia katika nini, katika uso na mkono au viganja, kisha yeye akasema tayari tayammum. La, haitahesabika. Lazima kipatikane kitendo cha nini, cha kuchukua ule mchanga kupeleka katika nini, kiungo husika. Ndio maana maneno haya hayatohesabika mtu kuja kuingiwa tu na mchanga, lazima kitendo kipatikane. Athalithu, jambo la tatu, mashu alwajhi, kufuta uso. Kwa hiyo uso unapofuta katika tayammum si kama unapofuta katika nini, katika udhu. Maana yake ikawa unatia moto, ukipiga hivi unapiga katika madhhabi ya Shafi'i unapiga nani, ad-darbatan, mapigo mawili. Katika madhhabi ya Hanabila Wanasema pigo ni moja, sawa. Mtu atapiga darbatan wahidatan, pigo moja tu, ile ile ndio litatoshelezea katika nini, uso na viganja. Lakini katika madhhabi ya Shafii sema la, mapigo mawili, kila kiungo pigo lake. Kwa hiyo ukipiga bah la kwanza una nini, unavungia kulitoa lile vumbi, unatoa vumbi, unavungia, ukishatoa vumbi na tia usoni kama hivi basi, wala hutotia kama udhu maji unavyotia udhu, la, utafuta tu kuanzia juu ya uso mpaka chini tu, yani mara moja tu fa juu, kisha utaleta chini tu fa, wala hutotia kama unavyotia udhu vile, la. Kisha anasema katika kitabu Arabi, nguzo ya nne, mashul yadaini, kupangusa mikono miwili. Ona, anataja mikono miwili, ma'al mirfaqain. Hapa aliposema ma'al mirfaqain, yani ukisoma vitabu vya Kishafi katika zile shuruhat wanasema hii maana yake ila, maana yake ila mpaka almirfaqaini, almirfaqaini, mpaka katika nini, mirfaq mbili. Kwa hiyo ina maana katika madhhabi ya Shafiia wao wanaonelea ni mkono wote utapaka mchanga. Alkhamis, ya tano, at-tartib, mpangilio kama huo uliotajwa. Man niyya, ma niyatu tayammum, ni ipi nia ya tayammum? Jawabu hiya nayo, nawaitu at-tayammuma, nanuia kutayammam, listibahati as-salati, kwa ajili ya kuhalalisha. Kwa nini atumie hivi? Na kule huwa anasema ni fardhan, ni faradhi. Wanasema kwa sababu at-tayammum ni nini? Ni tahara dhaifa, kwa sababu at-tayammum ni at-taharatu ad-dhaifa, ni tahara dhaifu, imeleka ni tahara dhaifu. Ndio maana hata ukitayammum, umeeleka tayari wewe ndio ushapita kuoga janaba, lakini ukishaswali ushamaliza, mfano kwa na maji utakiwa ufanye nini? Uoge tena, kwa sababu ni tahara dhaifu. Imefahamika? Kadhalika ukishatayammum maji ukiyaona, tayammum yako inafanya nini? Inabatilika. Kwa ndio maana wanasema kwa mantiki hiyo, unataka tu uhalalishiwe ile swala almafrudhati ambayo ni ya faradhi, lakini kutamka nia ni jambo ambalo halijathibiti. Nia inatoshelezea katika moyo wa mtu. Swali nyingine, mata yajibu tayammum, ni wakati gani itawajibika atayammum? Jawabu, inda faqdi almai, wakati unafanya nini? Utakapokosekana maji, maji kwa hakuna, basi mtu atatayammum. Thaniyan, jambo la pili, wa inda khawfi istimali alma, wakati wa kuhofia kutumia maji, libardin, kwa sababu ya baridi. Mtu ana baridi hawezi kutumia maji, basi hapo atatumia nini? Tayammum. Au maradhi, au ana maradhi. Kuna baridi kali jamaa, kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania baridi kali sana, ile alfajiri hii ngumu sana kutia udhu, maji kama barafu. Au maradhi, mtu ana maradhi asema pengine kama na madaktari asitumie maji, imeeleweka, asitumie maji, basi atatayammum. Jambo la tatu, thalithan, wa inda alihtiyaji, na wakati ya kuyahitaji, ila almai, hayo maji kuyahitajia, liatashi hayawanin muhtaramin, kwa ajili ya kiu mnyama kumnywesha. Ana kiu mnyama unamwachia yeye. Hayawani, mnyama muhtarami, mwenye kuheshimiwa, mwenye kuheshimiwa, basi ataachiwa. Na hapa wanataja katika vitabu vingine wale ambao hawaheshimiwi. Hapa mnyama maana yake kusudia hii anaingia mpaka mwanadamu. Mwanadamu yeye ni mwenye kuheshimiwa, isipokuwa wanataja wale ambao hawataheshimiwa ni nani? Tariku sala, mwenye kuacha swala haheshimiwi. Kwa hiyo hutompa maji, mwache afe na kiu yake.
Mwache afe na kiu yake. Na wengine wanatajwa. Kwa ina maana kuna mnyama mfano mwanadamu au mtu mwingine au mnyama huyu mwingine mathalani paka wa hakadha, basi utampa hayo maji, wewe utatayammam. Sababu kama hukumpa yeye atapoteza maisha, basi wewe utampa. Swali nyingine, ma alladhi yubtilu tayammum, kitu gani ambacho kinabatilisha kutayammum? Jawabu, yubtiluhu, inabatilishwa hiyo tayammum, kullu ma, kila ambacho yubtilu alwudua, kinachobatilisha udhu.